يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل ضلالة في النار. إخوة الكرام، tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa neema zake tunaneemeka siku baada ya siku. Ametujalia miongoni mwa neema zake tunaneemeka na masiku haya matukufu, masiku ya 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Falhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Tukirudi katika darsa yetu ya adabu Za kuiendea na kuihudhuria misikiti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, twataja adabu ya tano. Adabu ya tano ambayo ni almashyu ilaiha bisakinatin wa waqarin, ni kuiendea misikiti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utulivu na uwekevu. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu apokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu qal, kwamba Mtume amesema, idha sami'tumul iqamata, pindi mutakapo kuisikia iqama, kwamba swala tayari inakimiwa, famshu ila salat, basi iendeeni swala, wa alaikumus sakinatu wal waqar, hali ya kuwa munao utulivu na wekevu, wala tusri'u, wala musikimbilie, musifanye haraka. Fama adraktum fasallu, kile mutakachokukipata pamoja na imamu kwenye swala ile mutaswali, yani pamoja naye imamu. Wama fatakum, na kile ambacho kitawapita, yani kile mtakachokukikosa pamoja na imamu, faatimu, mutakamilisha. Pia anapokea Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayofanana na haya, asema sallallahu alaihi wasallam, idha thuwiba lis-salati, ambayo tathwib ina maana ile ile ya kukimiwa kwa swala. Idha thuwiba bis-salati, pindi itakapokimiwa swala, fala taatuha wa antum tas'aun, basi musiiendee hiyo swala hali ya kuwa nyinyi mwakimbia. Wa atuha wa alaikumus sakinatu, na iendeeni hiyo swala hali ya kuwa munao utulivu. Fama adraktum fasallu, kile mutakachokukipata mutaswali. Wama fatakum faatimu, na kile ambacho mutakikosa mutatimiza. Fa inna ahadakum, kwani hakika mmoja wenu, idha kana ya'midu ila salat, akiwa ametoka kuikusudia swala, anaiendea swala, fahuwa fi salatin, yeye huwa yuko katika swala. Yani fadhila zake mbele ya Mwenyezi Mungu na hukumu yake mbele ya Mwenyezi Mungu huwa ni hukumu ya mtu ambaye yuko katika swala. Asema Ash-Sheikh Abdallah Al-Fauzani, inna hadhihi an-nusus, hakika hadithi hizi, tubayinu adab al-hudhuri li adai salat, zinabainisha adabu na nidhamu ya kuenda kuelekea kwenda kutekeleza swala. Wa anna al-musalli, na kwamba mwenye kuswali, yamshi ilaiha, atakiwa aiendee swala, bisakinatin wa waqarin, kwa utulivu. Akasema Ash-Sheikh, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, wasakinatu, na hii sakina utulivu, asema hiya ataanni fil harakat wajtinabu al-abath, ni kuwa na upole katika harakat, wajtinabu al-abath, na kuepuka mchezo. Yani kuwa na upole katika harakati, si kutembea kwa mtu kujirusharusha mwili wake na mikono yake, au kutembea hatua ndefu ndefu kubwa kubwa, lakini atakiwa awe na utulivu katika harakati zake wakati anapotembea kuelekea swala. Akasema walwaqar, ama waqar ghadhu albasar, ni mtu kuinamisha macho yake chini, wa khafdhu saut, na kuinamisha sauti. Naam, kuinamisha sauti, akiongea aongea kwa sauti ya chini.
Wa adamu liltifat, na kutopepesa kuangalia kulia wala kushoto wala nyuma. Hii ndiyo maana ya waqar. Kwa hivyo mtu anapoiendea swala, katika hadithi tulizozisoma na zinginezo, ametakiwa ajipambe na sifa hizi, naam, za kuwa na upole kwenye harakati zake wakati anapotembea kwenda msikiti, na vile vile kuepuka mchezo. Asiwe ni mtu ana vidudedude, ana vitu mikononi au miguuni ambavyo uchezea wakati anatembea kwenda msikitini. Naam, kama wale ambao huwa wakichezea funguo zao, ima ni funguo wa nyumbani wa gari au ni funguo wa pikipiki, mtu huchezea funguo wakati akiwa njiani kuelekea kuswali, au mwingine hucheza michezo ya kwenye simu wakati yuko njiani aelekea kuswali. Haya ni mambo yote ambayo hayakupendekezwa na sheria, ni mambo ambayo yamechukizwa katika mafundisho yetu ya Uislamu kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kama alivyofafanua Ashaykh, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhi. Akasema Sheikh, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, wala raiba, na wala hapana shaka, anna almuslima, ya kwamba Muislamu, idha hadhara almasjida bihadhihi sifa, atakapouendea msikiti kwa sifa hizi zilizotajwa kwenye hadithi, faqad haza thalatha fawaida, atakuwa bila shaka amezikusanya na kujishindia faida tatu. Faida ya kwanza asema arrahatu watumanina, ni kupata utulivu. Naam, ni kupata utulivu na raha katika nafsi. Liannahu idha asraa, kwa sababu anapokwenda mbio na kwenda haraka, wa dakhala salata, na akenda akaiingia sala, naam, ala hadhihi alhal, na hali hii ya kwamba ankuja mbio na haraka ya ziada, fa innahu yathuru nafasuhu, huwa pumzi zake zimelipuka, apumua pumzi za juu juu, fala yahsulu lahu tamamu lkhushu, mtu huyu hatimaye anakuwa si mwenye kupata na kudiriki, naam, ukamilifu wa unyenyekevu katika swala yake, anakuwa khushu yake ni ya matatizo kwenye swala yake. Naam, wa hadha malhudun, asema Sheikh, na hili ni jambo ambalo ni lenye kuonekana na kila mmoja, bikhilaf, kinyume na ma idha dakhalaha, wakati mtu akiingia swala, wa huwa sakinun murtah, aliyakuwa ana utulivu na amepumzika, fa innahu ila alkhushu'i walkhudu'i aqrab, mtu huyu anakuwa kwenye unyenyekevu wa moyo na utulivu wa viungo vyake, anakuwa yuko karibu zaidi. Faida ya pili asema imtithalu qaulihi sallallahu alaihi wasallam, ni kulizingatia na kulifuatia au kulifuata neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, fa inna ahadakum idha kana ya'midu ila salat fa huwa fi salat, kwamba mmoja wenu hakika anapokuwa yuwatoka kuikusudia swala, anaiendea swala, basi huwa yuko katika swala. Naam, ay fi hukmi almusalli, huwa yuko katika hukumu ya mtu anayeswali, anakuwa katika hukumu ya mtu anayeswali. Naam, al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala asema uhibbu lahu ay lilmusalli, ninampendea mtu huyu mwenye kuswali, mwenye kuiendea swala, fil amdi laha, katika kule kuikusudia swala na kutoka kuinuia swala, ninampendea min alwaqar, awe na utulivu, mithla ma uhibbu lahu fiha, mfano wa ule utulivu ambao ninampendea awe nao akiwa ndani ya swala. Naam, ule ule utulivu ambao ninapenda awe nao mwenye kuswali akiwa ndani ya swala, basi ndio utulivu ambao mimi napenda awe nao wakati ametoka yuko njiani akiielekea na kuiendea swala. Faida ya tatu, kathratul khutwa ila almasjid, atapata fadhila za kukithirisha hatua, naam, katika kuendea msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha la yataatta ma'a sur'a, na hili haliwezi kuja pamoja na haraka. Wakati mtu anapokwenda haraka msikitini, anapokimbilia, huu wingi wa hatua utakuwa hautapatikaniwa. Naam, wa huwa ma'nan maqsudun lidhatihi shar'an waradat fihi ahadith, ambayo huku kukithirisha hatua au kukithiri kwa hatua za kwenda msikitini ni jambo ambalo limekusudiwa lenyewe, naam, katika sheria kama zilivyokuja hadithi kulitaja jambo kama hili. Naam, Kaulihi sallallahu alaihi wasallam, kama neno lake Mtume salama aliposema, inna lakum bikulli khutwatin daraja, kwamba hakika mnayo nyinyi, mwapata nyinyi kwa kila hatua moja mnapokwenda msikitini mwapata kupandishwa daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. An Sa'id ibn al-Musayyib au al-Musayyab ibn al-Musayyab rahimahullahu ta'ala qala, asema at-tabi'i al-jalil, hadara rajulan min al-ansari al-maut, kwamba kuna bwana mmoja kilimfikia kifo miongoni mwa Ansar, miongoni mwa Waislamu wa Madina zama zile, kilimfikia kifo. Faqala, akasema, inni muhaddithukum hadithan, hakika mimi nitawasimulieni hadithi, ma uhaddithukumuhu illa ihtisaban, na si vinginevyo nisingewahadithieni hadithi hii isipokuwa kwa kuyatarajia malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema, idha tawaddaa ahadukum, pindi atakapotawadha mmoja wenu, fa ahsana alwudhu'a, akaufanya uzuri, akautawadha vyema kikamilifu udhu wake, thumma kharaja ila salat, kisha akatoka kwenda kuswali, yani kuelekea msikitini, lam yarfa qadamahu alyumna, basi hatonyanyua mguu wake wa kulia, illa kataba Allahu lahu hasanatan, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwandikia kwa hatua ile thawabu moja. Naam, walam yad'a qadamahu al-yusra, na wala hatoweka unyayo wake au mguu wake wa kushoto. Naam, illa hatta Allahu anhu sayiatan, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuondolea ovu moja, dhambi moja. Faliyuqarrib ahadukum au liyubaid, basi mmoja wenu na awe ni mwenye kukurubisha hatua zake ziwe ndogo ndogo, au ni mwenye kuziweka mbali ziwe kubwa kubwa. Haijalishi akizifanya ndefu ndefu wala akizifanya fupi fupi. Walam yadha, asema fa in ata almasjida, basi atakapofika msikitini, fasalla fi jama'atin, na akasali swala ile ndani ya jamaa, ghufira lahu, basi atasamehewa madhambi yake. Fa in ata almasjida, na endapo atakwenda msikitini, atafika msikitini, waqad sallau ba'dan, hali ya kuwa watu wamekwisha swali baadhi ya swala, yani amekosa rakaa moja, amekosa rakaa mbili, amekosa rakaa tatu kwenye swala ya rakaa nne, akapata moja, akapata mbili kwenye swala ya rakaa nne au rakaa tatu, akapata moja kwenye swala ya rakaa mbili. Naam, akawapata watu washaswali baadhi ya swala, wabakia ba'dhun, na imebakia baadhi ya hiyo swala, swalla ma adraka, ataswali kile alichokipata, ataswali ile swala aliyoikuta, wa atamma ma baqiya, kisha atakamilisha pale paliposalia. Naam, na akakamilisha kile kilichosalia. Asema sallallahu alaihi wasallam, kana kadhalika, pia itakuwa hivyo hivyo, yani ghufira lahu, atasamehewa. Naam. Fa in ata almasjida, na endapo atauendea msikiti, ataufikia msikiti, waqad sallau, wakati yani awapate watu wamekwisha swali, jamaa imekwisha malizika, fa atamma salata, yeye akaikamilisha sala, akaiswali swala yote kwa ukamilifu, kana kadhalika, pia itakuwa vile vile, yani ghufira lahu, atasamehewa. Naam. Kwa hivyo kwa hadithi hii tunapata kwamba hakuna dharura ya mtu kuikimbilia swala. Naam, hakuna dharura ya mtu kuikimbilia swala. Kinachotakiwa Muislamu ni kujiandaa kwa ajili ya swala, kama tulivyoeleza wakati wa nyuma kule kwamba anatakiwa ajiandae kutoka nyumbani, kama alivyotaja Mtume salama hapa kwamba akitawadha mmoja wenu akaufanya uzuri udhu wake, kisha akatoka kuelekea kwenda kuswali. Hii ni wazi kwamba mtu huyu atakuwa amejiandaa, ametawadha udhu wake mwema akiwa nyumbani. Kwa hiyo hili ndilo jambo ambalo latakiwa Muislamu aweze kulitekeleza, awai kujiandaa akiwa nyumbani ili atoke mapema kuelekea msikitini. Dharura itakayomkuta njiani, akafika msikitini kuchelewa kiasi, Watu wameswali baadhi ya swala, Mtume asema pia vile vile atasamehewa madhambi yake. Lau atapatwa na dharura njiani zikamchelewesha, akafika msikitini watu wamaliza kuswali, yeye akaswali peke yake swala kwa ukamilifu, Mtume asema kana kadhalika, itakuwa ni vile vile, yani atasamehewa pia madhambi yake. Faala almusalli, asema ash-Shaykh Abdallah al-Fawzani, ni juu ya mwenye kuswali, ni lazima mwenye kuswali an yakhruja ila salatihi bisakinatin wa waqar, atoke kuiendea swala yake kwa utulivu na wekevu, wa an yajtaniba alabatha fi tariqihi ila almasjid, na aepuke michezo ya kila sampuli akiwa njiani mwake kuelekea msikitini. Fala yatakallam bikalamin qabihin, asizungumze naam maneno mabaya, maneno maovu, liannahu fi hadha almawdi' aqbah, kwa sababu maneno haya maovu, maneno haya mabaya katika mahala hapa yanakuwa ni mabaya zaidi, yanakuwa ni mabaya mno. Wala yandhur ila ma la yahillu lahu, wala mtu asitizame mambo ambayo naam si halali kwake kuyatizama. Wala yataata ma yukrah, wala asitende, asifanye lolote ambalo la chukizwa katika dini yetu, katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakullu dhalika yataayanu ijtinabu, yote hayo inamlazimu na inampasa kuyaepuka. Wa huwa fi hadha almawdi' ahammu, na kuyaepuka katika mahala hapa pa mtu yuko njiani aelekea msikitini ni muhimu zaidi. Naam, mambo haya ni muhimu kuyaepuka kila wakati, lakini wakati huu wa kuendea swala msikitini inakuwa ni ahamu, yani ni muhimu zaidi mtu kuweza kuyaepuka. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala asema, fa idha kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qad amara bisakina, ameamrisha utulivu, naam, hala dhahabi ila salat, katika hali ya kuwa njiani kuiendea swala, wanaha ani sa'i alladhi huwa isra'un fi dhalika, na akakataza asayu ambao ni kule kukimbilia na kwenda mbio, naam, wakati huo wa kuiendea swala, likaunihi sababan lisalat, kwa sababu mambo hayo ndiyo sababu ya mtu kuiswali swala vyema. Fasalatu ahaqu an yu'mara fiha bisakina, basi swala itakuwa ndiyo ina haki zaidi ya mtu kuamrishwa kuwa na utulivu. Ikiwa Mtume aliamrisha utulivu, mtu akiwa njiani kuelekea swala, basi ni bora zaidi na ni haki zaidi swala mtu kuamrishwa kwamba awe na utulivu. Wa yunha fiha anil istijal, na kukatazwa ndani ya hiyo swala kwamba mtu asiwe na haraka, mtu asiwe na haraka. Asema Ashaykh Mwenyezi Mungu amrahamu, waqad ajma'a alulama ala istihbab naam almashi bisakinati ila salat, kwamba wamekwisha kubaliana wanazuoni naam juu ya pendekezo, kupendekezwa kwa utulivu wakati wa kuiendea swala, wa tarki alisra'i wal harwala, na kuacha kukimbilia na kufanya haraka fil mashi, katika kutembea. Lakin idha khashiya fawata at-takbirati al-ula, lakini pindi mtu atakapochelea kupitwa na takbira ya kwanza, takbiratul ihram au rakaa, au mtu atakapochelea kupitwa na rakaa, naam, fahal yusra, je hapa ataruhusiwa kufanya haraka? Naam, ili ni swali Sheikh analiuliza, naam, la kwamba je itaruhusiwa kwa mtu ambaye amehisi naam kwamba atapitwa na rakaa, amesikia iqama, anachelea asije akapitwa na takbiratul ihram, au amesikia imamu akisoma katika swala ya jaharia, naam, sura ambayo anaifahamu marefu yake na mafupi yake, akajua kwamba shekhe au imamu yuko karibu kukamilisha hii sura arukuu, rakaa hii mimi itanipita. Fahal yajuzu lahu al-isra, je inafaa kwa mtu huyu kufanya haraka? Amesema Shekhe Mwenyezi Mungu amuhifadhi, fi hadha, katika hili swali hili au suala hili, kaulani, kuna kauli mbili. Alqaulu alawwal, akasema kauli ya kwanza, anna lahu an yusri'a qalilan liidrakiha, kwamba anayo haki, yani inafaa kwake kufanya haraka kidogo Ili kuwahi hiyo takbiratul ihram au kuwahi hiyo rakaa. Akasema shekhe, wa hadha marwiyun an Ibn Mas'ud, asema kauli hii imepokewa kutoka kwa Ibn Mas'ud sahabiyun jalil, wa kadhalika Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhum ajma'un. Wa bihi qala min at-tabi'in, kauli hii pia amekwenda kuitamka au kuisema na kuiegemea miongoni mwa tabi'in Al-Aswad ibn Yazid wa Sa'id ibn Jubair wa Abdurrahman bin Yazid, wa rakhasa fihi Malik, pia aliruhusu, naam, kwenye katika kauli hii aliruhusu al-Imamu Malik kwamba mtu anaweza kufanya haraka kidogo ili kuwahi rakaa au kuwahi takbiratul ihram isije ikampita. Waqala al-Imamu Ahmad la ba'sa idha tami'a, hakuna makosa endapo mtu atakuwa anayo tamaa, naam, an yudrika takbirata alula, ya kuipata rakaa ya kwanza, takbira ya kwanza, naam, an yusri'a shay'an, naam, kufanya haraka kidogo, ma lam yakun ajalatun, naam, takbuhu, madam itakuwa sio ile haraka ambayo ni mbaya zaidi. Naam, hii ni kauli ya kwanza. Wa amma alqaulu thani, ama kauli ya pili, asema Sheikh Mwenyezi Mungu amuhifadhi, annahu la yusri'u mutlaqan, kwamba haifai mtu kufanya haraka kwa njia yoyote ile, kwa hali yoyote ile. Naam, wa hadha marwiyun an Abi Dharr wa Zaid ibn Thabit wa Anas ibn Malik wa Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhum min as-sahaba. Naam, wa hakahu Ibn Abd al-Barr al-Maliki, yeye alisimulia kauli hii vile vile an jumhuri ulama, kwamba ndio kauli ya jumhurul ulama, kauli ya wanazuoni walio wengi. Wanakalahu Ibn Mansur wa ghairuhu an Ahmad. Naam, na hii ni kuonekana kwamba katika masala haya al-Imamu Ahmad ana kauli mbili. Maana Ibn Mansur ameinukuu kauli hii, naam, yeye na wengineo kutoka kwa Imamu Ahmad vile vile kwamba haifai mtu kuikimbilia sala, naam, kwa hali yoyote ile. Waqala, na akasema Ibn Mansur, naam, al-amalu ala hadithi Abi Huraira, ama amal ya Waislamu, naam, inategemea hadithi ya Abi Huraira ambayo ni hadithi ya kukataza al-isra' mutlaqan. Wakhtara hadha Ibn al-Mundhir, na ndiyo kauli ambayo ameichagua mwanachuoni Ibn al-Mundhir. Sheikh Abdallah Al-Fauzani asema inna akthara ad-dakhilin ila al-masajid, kwamba hakika ma'al asaf, kwa masikitiko, wengi katika watu wanaoingia misikitini, yukhilluna bihadha al-adab, wanakosa nidhamu hii, wanaikosa adabu hii. Fatarahum idha rakaa al-imam yusri'un, naam, utawaona wanaposikia au kuhisi kwamba imamu amerukuu, naam, wao ukimbia, naam, ufanya haraka. Fayushawishuna ala anfusihim, na hii hali hii huwapelekea wao kushawishi na kusumbua hata nafsi zao, bila ajala, kwa ile haraka, wa adamu taanni, na kukosa utulivu, kukosa utulivu. Hata mtu anaweza akaingia katika hali ile, naam, akawa amerukuu pamoja na imamu, rukuu ile aliyoikimbilia, badala ya tasbihi ya rukuu subhana rabbiyal azim, akaanza kusoma tashahud at-tahiyat al-mubarakat, naam, kwa sababu ya haraka ile, naam, akili yake inakuwa haipo, akili yake yeye ilikuwa iko kwenye kudiriki tu kurukuu pamoja na imamu. Kwa hiyo hali hii inampelekea yeye kuishawishi na kuisumbua nafsi yake na kujichanganya, wa ala ghairihi, na pia kujisumbua au kuwasumbua watu wengine, minal musallin, miongoni mwa wanaoswali, biaswati ahdhiyatihim au aqdamihim, naam, kwa sauti za viatu vyao. Umsikia mtu apanda ngazi pale, naam, usumbua watu kwa sauti za viatu vyao, wa harakati arjulihim, na vile vile taharukati za miguu yao. Naam, qala wa i'lamuhum al-imam, na hila zao wanazozifanya kumjulisha imamu, bidukhulihim, kuingia kwao kwamba wamefika, liyantadhirahum, ili awangojee. Maana watu hupiga hivi chini kwa miguu yao, naam, wakati watu wanapokuja mbio wanapiga kwa mishindo ili imamu asikie aweze kuwangojea. Naam, kwa hivyo hii ni katika moja katika tashwish kwenye swala. Ndio asema Asheikh, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, wa hadha mukhalifun lihadiyi nabii sallallahu alaihi wasallam, na hii ni kinyume cha muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliotoa ni neno lake aliposema, fama adraktum fasallu, Kile mtakachokukikuta kukipata pamoja na imam mutaswali, wa ma fatakum faatimu. Naam, huu ndio muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na muongozo wa Mtume sallam ni kama alivyosema kwamba lau utakosa baadhi ya swala upate baadhi, madam hujafanya taksir, bali ni sababu ambazo zimekupata, ni dharura zimekukuta zikakufanya ukachelewa, ukapata baadhi ya swala, baadhi hukupata pamoja na imam, kana kadhalika pia utasamehewa madhambi yako. Na hata madam hukufanya taksir, lakini nini, ni dharura zimekukuta njiani ukachelewa, ukifika watu wamekwisha swali, naam, na ukaswali peke yako, kana kadhalika pia vile vile itakuwa vile vile kwamba utasamehewa madhambi. Huu ndio muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo insha Allahu taala tutakomea katika adabu hii moja, kwamba mwenye kuswali anatakiwa aiendee swala akiwa na utulivu, akiwa na utulivu, na ya kwamba mtu haruhusiwi kuikimbilia swala kwa hali yoyote ile, haruhusiwi kwa hali yoyote ile, la liidraki at-takbiratu al-ula, si kwa ajili ya kuidiriki takbiratul ihram, wala liidraki rakaa, wala si kwa ajili ya kudiriki rakaa, wala liidraki aljamaa, wala si kwa ajili ya kudiriki nini, kudiriki jamaa. Hakuna nafasi yoyote ile ambayo mtu anaruhusiwa kuikimbilia swala. Na ya kwamba mtu madam hakufanya uzembe wowote, lakini ni dharura zimemkuta ima nyumbani au njiani, alikuwa lengo lake ni kuwahi, akajiandaa mapema, ila dharura zimemkuta, naam, akifika msikitini watu wamekwisha kuswali, basi yeye anapata fadhila sawa na wale waliotangulia kuswali jamaa pamoja na imam. Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni wenye kuyasikia maneno na kuyafuata yaliyo maneno mazuri. Twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie durusi hizi za Ramadhani, mwezi mtukufu huu na hasa kumi la mwisho, Mwenyezi Mungu ajalie ziwe ndio sababu ya sisi kupata rehma na kupata maghfira na kuweza kuachwa huru na moto. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Swali.